Tumewakamata watuhumiwa wanane wanaojihusisha na biashara ya kuwatumia wenzetu walemavu kwa ajili ya kujipatia kipato, ikimuhusisha pia mmiliki wa hiyo nyumba ya kulala wageni ambaye kwa siku anamlipa shilingi 7,000 kwa ajili ya kuwahifadhi pale. Lakini hao walemavu wanaohusishwa katika hii biashara ni wawili, na wanaotumika kuwasukuma sasa kuwapeleka barabarani na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuomba wako watano. Vitendo vya kihalifu katika mkoa wetu wa Morogoro ni marufuku, na wote wanaofanya vitendo vya uhalifu wajue hawatakuwa salama.